Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Nakuletea vitu moto moto wetu hotcake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa kitu nakuletea ni mateaching ya Mashek Kishki na Sheikh moja naita Bafana Bafana. Wanaongea juu ya Valentine, siku ya kupendana, siku ya kupenda maua, siku ambayo kufanya zina, siku ambayo kufanya mahaba, siku ambayo kufanya uzinifu, siku ambayo kufanya ukahaba nyingi sana. Kwa sababu wale wanafuatia hii Valentine ni wale ambao watu wana dating, wale ambao watu wako na mpango wa kando, wale ambao wanachumbiana, ndio ambao wanafuatilia hii kitu sana. The marriage people, wao ni watu wanapendana kila siku. Wale ambao wako ndani ya ndoa ni wale ambao wanapendana kila siku, ni wale ambao wanapenda siku, ni hao ambao wanakosana kila siku. Lakini hii imeletwa kueneza nini? Zinaa. Hii imeenezwa kueneza nini? Ngono. Hii imeletwa kuleta uchafu kwa ardhi ambao wanaita Valentine. Yaani siku ya kupendana. Kwani ukipenda mtu ni siku ya kwanza tu unampenda mtu once a year? Si inafaa umpende kila siku? Si inafaa umpe zawadi kila siku kulingana na mpato wako? Na hii mpato unapatikana once a year hii, kwani ni ibada? Kupendana siku hizi imekuwa ibada, unapendana once a year. Hiyo chafu kama hii unafuata, wengi wanafuata hii tabia sana ni Mwafrika. Wale ambao wanafuata hii tabia sana ni watu nyeusi. Wale ambao wanafuata hii tabia sana wale ambao wamekosa kazi, kwa sababu matajiri hawana time ya hii upuzi kama hii Valentine. Wale wadosi hawana tabia kama hiyo upuzi ya Valentine. Kila mtu saa hiyo anafanya biashara yake, kila hiyo saa hiyo anafunga mpango zake, kila hiyo saa hiyo anafunga stock zake, kila hiyo saa hiyo anaorder vitu. Lakini hii imewekwa tu kwa Afrika. Like the video, share the video, support the channel. Sikiza hiyo mashek, alafu niambie kitu wamesema iko vipi.
Wapendanao wa kweli ni mke na mume. Na mimi siku zote ninapiga vita wazinifu kuitana wapenzi. Wapenzi wa kweli, wapenzi wa dhati ni mke na mume, kwa sababu mapenzi hayo Allah ndio aliyepandikiza baina yao. Na haifai Muislamu kasema yule binti ni mpenzi wake fulani na yule mwanaume ni mpenzi wake fulani, bali semeni yule mzinifu wa mtu fulani. Mnafunika funika mpaka zinaa sasa mnaipamba na kuipambia majina mazuri, mapenzi, mpenzi wake. Wapo ndani ya mapenzi, waliomo ndani ya mapenzi ni mke na mume, na mpenzi wako ni mke wako. Yule mzinifu ni hawara na ni mzinifu. Acheni kuita wanawake wa nje kwamba ni wapenzi. Mpenzi ni mke wako baba. Nini maana ya mpenzi? Yule unayempenda. Ina maana humpendi mke wako, humpendi mume wako, unapenda wanaume wa nje na wanawake wa nje.
Tarehe 14 mwezi wa Februari ni siku ya watu wapendanao duniani, Valentine Day. Hii siku wanasema ya kwamba Eidul Hub ni siku ya zinaa duniani. Hakuna siku ambayo zinaa inafanyika duniani kama siku ya Valentine. Na hii ni sherehe ambayo ilianzishwa na wapagani katika nchi ya Rome. Baadaye Wakristo wakaichukua kwamba ni sherehe yao. Na Waislamu naye leo wanasherehekea sherehe kama hizi na hata hawajui maana yake ni kitu gani. Ndio unaona siku ya Valentine wanasema ni siku ya mapenzi, lakini mambo yote inahusiana na rangi nyekundu. Siku hiyo watu wanavaa nguo rangi nyekundu, unampatia mtu zawadi ya maua rangi nyekundu, kadi yako rangi nyekundu, viatu rangi nyekundu, mazingara ambayo uko ndani yake imezungukwa na rangi nyekundu. Na rangi nyekundu kiutaalamu inaashiria hatari, maana yake ni danger, sio love. Wanasema kwamba mapenzi ni rangi nyeupe, rangi ya sharbati. Hizi ndio rangi ya mapenzi hizi, au sio? Lakini rangi nyekundu ni rangi ya hatari maana yake. Na hii sherehe maana yake ilianzishwa katika mambo ya hatari, na Waislamu naye wanaiga tu maskini. Sasa katika siku hiyo Ni mambo mawili yanafanyika. Jambo la kwanza, ikiwa mtu ana mke wake wa halali, anaonesha mapenzi yake katika siku hiyo kwamba anampenda mke wake au mke anampenda mume wake kwa kumpa zawadi, kwa kuvaa vizuri, kwa kufanya baadhi ya mambo ambayo si ya kawaida, ambapo katika Uislamu siku ya mapenzi duniani ni kila siku, haina siku maalum. Wewe kama unampenda mke wako, mpende mke wako kila siku. Ukiweza kumnunulia, mnunulie, mjengee, mvishe vizuri, mlishe vizuri, aishi katika sehemu nzuri. Si wewe mwaka mzima unamkanyaga mke wako, alafu tarehe 14 ndio unamletea zawadi, bwana, mimi nakupenda sana, I love you. Baada ya hapo tena inasahaulika mpaka mwaka nzima. Hizi ni mapenzi za watu wa kudanganyana.